Nadhiri nyingi zimefunga nafsi za watu.
So many thoughts, they blocked so many people.
Wengi wanashambuliwa na mapepo.
So many being attacked by the devils.
Mapepo yanapata mlango, mapepo yanapata uhalali
The devil gets a door. The devil gets a communication to attack your life, to attack your body, to attack your spirit, because of the vow.
wa kushambulia maisha yako, kushambulia mwili wako, kushambulia roho yako, kwa sababu nadhiri imefunga nafsi.
It has blocked the soul.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhiri inaweza kuifunga nafsi yako,
A vow can block your soul,
nafsi ikamilikiwa na mapepo
and the soul can be possessed by the devil
kama hujaitengua nadhiri.
if you are not onto the vow. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 5. Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 4 hadi wa 5. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Mpumbavu ni mtu aina gani? Mpumbavu ni mtu ambaye hajapata mafundisho, hajapata uelewa, lakini akipata uelewa anakuwa mwelevu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Anasema yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Amen.
Mstari wa 5 anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wewe ukiweka nadhiri, ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Sasa hii ni nadhiri ambayo mwanadamu amemwekea Mungu.
So this is a vow that a human being has made to God.
Na mimi nitakaa hapo kwenye nadhiri ambayo mwanadamu anakuwa amemwekea Mungu,
And I'm saying on the vow that a human being has made to God.
ama ni nadhiri kati ya mwanadamu na Mungu.
Or it's a vow between a human being and God.
Maana kuna nadhiri kati ya mwanadamu na Mungu,
Because there's a vow between a human being and God.
na kuna nadhiri kati ya Mungu na wanadamu,
And there's a vow between God and human being.
na kuna nadhiri kati ya wanadamu na mwanadamu.
And there's a vow between a human being and a human being.
Sasa nitakaa kwenye nadhiri kati ya mwanadamu na Mungu.
So I'll stay in the vow between the human being and the God.
Kama umemwekea Mungu nadhiri,
If you put a vow to God, don't put a lot of effort to.
usikawie kuiondoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nadhiri ni nini?
So it is a vow.
Nadhiri ni maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa cha mtu ya kwamba mimi nitafanya 2 3 4 5,
A vow is words that come from someone. That I will do 1, 2, 3, 4, 5.
Mungu akinipa kile, Mungu akifanya kile na kile,
If God gives me this, if God does this and this,
nitafanya 1 2 3 4 5.
I will do 1, 2, 3, 4, 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni nadhiri.
That's a vow.
Hiyo ni nadhiri.
That's a vow.
Sasa kuna aina za nadhiri.
So there are types of vows.
Mwingine anaweza kusema Mungu akinipa gari
If God gives me a car, I will worship him.
nitamtumikia. Hiyo ni nadhiri ya utumishi.
That is a vow of service.
Unaweza kusema Mungu akinipa nyumba
You may say, God gives me a house, I will give him money.
nitamtolea fedha. Hiyo ni nadhiri ya fedha.
That is a vow of money.
Unaweza kusema Mungu akinipa mtoto nitamtolea.
If you say, God gives me a son, I will give it to him.
Hiyo ni nadhiri ya mtoto.
That is a vow of a child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nadhiri sio fedha tu.
So vow is not about money.
Unaweza kusema Mungu akiniponya
When you say, God heals me,
nitadumu kwenye hema lake siku zote.
I will dwell in his tent all the day.
Hiyo ni nadhiri ya muda.
That is a vow for time.
Sasa watu wengi nafsi zao zimefungwa na nadhiri.
Because so many people, their souls, they have been bonded by the vow.
Neno linasema usio mwepesi wa kuweka nadhiri.
Don't be so easy to put out of a vow.
Watu wengi ni wepesi wa kuweka nadhiri,
So many people are easy to make up a vow,
alafu ni wazito kuzitengua nadhiri.
and they're so heavy to make it up.
Sasa Mungu hatoacha kuidai.
God will never will come for it.
Kwa hiyo kuna walokole wengi ama Wakristo wengi wanafuatiliwa na nadhiri zile ambazo waliziweka, zimeifunga nafsi,
So in so many people, so many Christians, they have the vows that they made them. They've blocked the soul.
malango ya kushambulia yakafunguka
Amen.
kwa sababu ya nadhiri.
Because of a vow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.